Nakupenda sana Sheila wangu. Yaani ni mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu ameamua kunipa zawadi. Sijui hata nikufananishe na nini. Sijui, yani hakuna kitu ambacho kinaweza kufanana na wewe. Ila zaidi na zaidi ni kuahidi tu kwamba nitakupenda, nitakulinda ili uweze asije kuniibia.
Jamani, sasa unahisi nani anaweza kuja kuniiba mimi? Usichokijua ni kwamba mimi mwenyewe nimejiwekea ulinzi wangu binafsi. Na hiyo yote ni kwa ajili yako Lazizi wangu. Wewe ndio furaha ya moyo wangu. Na labda nikuahidi tu kitu mpenzi. Nitakupenda na kuthamini upendo wako siku zote za maisha yangu. Hakuna kitakachokutenganisha.
Kweli?
Kweli.
Ina maana Sheila, umesahau kabisa ahadi yako kwangu na kushindwa kutambua kuwa ulipaswa kulinda penzi lako kwa gharama yoyote ile. Mbona umekubali kuwalaghaika kizembe hivyo? Sawa Sheila, sawa. Acha niamini maneno ya mjomba wako. Inawezekana chanzo cha haya yote labda ni kipato changu.
Washaza.
Unaweza kuniacha kwanza, maana sasa nina haraka sana na sidhani kama una jipa ya kuniambia zaidi ya umbea wako.
Punguza kelele bwana mkubwa, mzee wa midoladola, winga mkubwa Kariakoo. Maana leo nina taarifa nyeti na mbaya kwa upande wako, najua utaumia.
Taarifa nyeti na mbaya? Una maana gani kusema hivyo? Na ni taarifa gani hizo?
Ni kuhusu Wanda. Sidhani kama huko alipo atakuwa salama, maana kakutana na wale jamaa waliwahi kutrendi kwa kumteka msanii fulani hivi wanajiita watu wasiojulikana, na huko aliko watamfanya vitu visivyojulikana. Kama utafanikiwa kumpata na ukamkagua ukakuta mlango mmoja umefungwa na mwingine uko wazi, basi ujue yupo salama. Ila kama utamkagua na utakuta milango yote ipo wazi basi ujue watu wasiojulikana washafanya yao.
Kicheko, unajua mpaka sasa sijakuelewa. Yaani unataka kumaanisha Wanda katekwa na watu wasiojulikana?
Bwana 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 bwana, mzee wa kikofia, mzee wa Nike. Mimi kama mzee wa free delivery nishafanya ya kwangu kukufikishia taarifa kwako, tena zikiwa bado za moto moto. Shazad, kuna kitu nataka nikwambie. Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Nilikuwa nakutania tu, sina chochote cha kukwambia Shazad. Enjoy. Bye bye.
Huyo anachokiongea atakuwa anamaanisha au ndo mwezi mchanga tayari ushampanda?
Wewe ndo unajua sana kutembea na wanaume za watu, si ndio?
Uzuri gani hasa uliokuwa nao? Au ndo utamu kunoga?
Wanda, mrembo wa warembo eh? Unatia huruma sana, lakini sidhani kama hiyo huruma yako itakuwa na msaada wowote ule kwa muda huu. Ila ninachokwenda kukufanya sasa hivi, ukitoka hapa ikawe fundisho kwa wote walioko huko nje, uambie kuwa mume wa mtu ni sumu.
Kwanza nimefurahi kuona anayechezesha mchezo ni wewe. Lakini kulikuwa kuna haja gani ya kufanya haya yote wakati ulikuwa una uwezo wa kuniita na tukayamaliza?
Oh. Kwa hiyo wewe unadhani kwamba mimi nilishindwa kukuita tukaongea tukayamaliza sisi wawili? Nimekaa, nimechunguza, nimefuatilia kila kitu ulichokuwa unakifanya. Nimekuja kugundua kuwa haikuwa bahati mbaya, bali ulikusudia. Sasa basi, acha nikufundishe adabu ili uende ukasimulie na wengine kuwa mume wa mtu ni sumu. Zumba, fanya kazi yako haraka iwezekanavyo.
Ndio vitu vya mbuzi, vitu ninavyopenda vyeupe vyeupe. Mbuzi mzee wa kunusa. Oh. Tubake.
Unajua mpaka sasa sielewi, maana kile tulichokubaliana hakijawa kama tulivyokubaliana.
Sasa hapo tatizo liko wapi? Maana mimi mpango wangu ilikuwa ni kumtoa Sheila kwa Sengo ili wewe uweze kupata nafasi. Sasa shida iko wapi?
Sawa, naelewa na tumefanya ndio, ila mpango wangu mimi haujakamilika wa kumpata. Ina maana mpaka sasa makubaliano yetu hayajakamilika.
Kwa hiyo ulikuwa unataka nifanyaje labda?
Unaniuliza tena mjomba? Ukumbuke makubaliano yetu, na sio makubaliano yetu tu, bali nilikubali kubeba lawama kwa rafiki yangu ili jambo lako litimie.
Na wewe unajisahau sana. Mpango wetu au mpango wako? Lakini pia bado hujafeli.
Ukiwa na maana gani kusema hivyo wakati mpaka sasa hamna chochote kile kinachoendelea?
Sasa sikiliza. Baadaye kama utakuwa na muda, njoo nyumbani ili tuweze kuyapanga vizuri.
Sengo. Odi. Sengo. Odi.
Habari yako dada?
Salama, mambo?
Safi. Nimesikia unagonga mlango kwa muda mrefu sana. Ila mtu namtafuta hayupo. Ametoka asubuhi sana leo.
Ah, samani.
Unaweza kujua labda ameelekea wapi?
Hapana. Maana alivyoondoka kuaga.
Basi sawa, kwa ele.
Haya, poa.
Dada, unajua mimi mpaka sasa sikuelewi. Toka jana haupo, umerudi leo, ila kwanzia umerudi unalia tu. Tatizo nini kwani? Naweza nikakupa ushauri nini ufanye ili mradi kila kitu kiwe sawa. Umeachwa? Umeibiwa? Au umepigwa?
Asa mbona unaondoka kati hatujamaliza?
Hujamalizana na nani? We mama wewe, we mama wewe, una roho mbaya, una roho ya kikatili. Labda nikupe taarifa, mimi sio punda. Mwenzio nishazoea, nikipiga zangu kimoja chali na paka zangu rangi ukuta. Yaani mimi usinipeleke mputa mputa kama roboti, sijazoea. Mwenzio naumwa.
Unasemaje?
Nyoko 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 nyoko. Ondoka, sikutaki ndani kwangu. Uchoki, muda wote unataka tu.
Basi sawa, nimeelewa. Nitaongeza spidi kama hiyo ni ndogo.
Hey, huyu kweli mjinga, huyu ni mjinga. Hapa ni kumsusia nyumba yenyewe. Sasikia, hapa mimi naondoka, sirudi tena humu ndani, utabaki mwenyewe. Kumbe nimevaa kijora. Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Heheheya.
Lakini hautakiwi kukata tamaa Sheila, sababu sidhani mjomba wako kupeleka kwa yule mtu atakuwa amefanya makosa. Pia mjomba wako anafanya yote hayo kwa sababu ya kutengenezea maisha mazuri mtoto wake. Na mimi pia naamini kwamba yule ni mwanaume sahihi sana kwako, ila unachotakiwa ni kumbadilisha ile awe mume bora juu yako.
Jojo, ungekuwa unaweza japo ungevaa hata viatu vyangu ili na wewe upitie ambayo mimi nayapitia. Sidhani kama ungeweza wewe. Kuna muda mpaka najuta.
Pole sana Sheila, yana mwisho kaza. Unajua ndoa sio kitu cha kawaida. Mpaka ndoa isimame iwe sawa sawa, inabidi mmoja aumie, adharaulike. Baada ya hapo kila kitu kitasimama.
Sawa, nimekuelewa. Lakini naomba nikuulize kitu.
Sawa, uliza.
Hivi ni kweli siku ile Sengo alitaka kukubaka? Na sio mchezo kama anavyosema yeye.
Kwanza mimi nikupe hongera ndugu yangu. Kama kweli hicho ambacho unakisema umekitilia maanani na umeamua kabisa, mimi kikweli nikupongeze. Ila amini kwamba mapenzi bila pesa Sengo ni sawa na kula ugali bila mboga. Yaani utakula kweli, lakini ladha hutoipata ile ambayo wewe unaitaka.
Kweli kabisa. Na unajua Mzidole, kila kitu hutokea kwa sababu. Na mimi kuamua kufanya vile ni kwa ajili ya kutengeneza mustakabali mzuri wa maisha yangu ya baadaye. Japokuwa itakuwa ngumu sana mimi hisia zangu kuzima juu ya Sheila.
Bado sijakuelewa unamaanisha nini ukisema kwamba hisia zako zitachelewa kuzima.
Mzidole, unajua mapenzi ni hisia. Na katika hisia zangu mwanamke pekee ambaye anaishi ni Sheila. Kiukweli sijawahi kumpenda mwanamke mwingine kama anavyompenda Sheila. Yaani nampenda na nitaendelea kumpenda. Kwa hiyo lazima itachukua muda sana mimi Sheila kupotea katika upeo wangu wa akili. Ita take time.
Yaani hapo tu ndo unapoanza kuyavurunda ndugu yangu. Yaani tulikuwa tumetoka vizuri tu mwanzo na ulikuwa unanisupport na kunionyesha mkono kabisa. Sasa imekuwaje tena unaanza kurudi nyuma? Sheila anaingia vipi kwenye hii point yako wakati ulikuwa ushahidi kuwa unabadilika? Sengo bana, unafikia unakuwa na maamuzi au una maamuzi ya kiume?
Hamna rafiki yangu, mimi niliongea tu. Nimeongea tu, lakini jiandae kumuona Sengo anabadilika. Sengo huyu sasa hivi sio Sengo yule alialia.
Hapo sasa ndugu yangu umeanza kuongea vitu vizuri. Sio, umenielewa? Sasa pole ndugu yangu, pole. Sasa wewe ulikuwa unashaurije? Maana kiukweli ndugu yangu mimi hali yangu ya maisha ni mbaya mno. Yaani ni mbaya kuliko hata wewe ubaya wenyewe. Kwa sababu kuna muda hata nahofia kurudi kule nyumbani. Nikahofia tu hali ya shemeji yako jinsi nilivyomwacha. Yaani najikuta mpaka naona aibu mtoto wa kiume natoka siache hata shilingi 10.
Sasa hapa mimi ninachokiona ni kuto tu kuchagua la kati. Kazi yoyote ambayo tutaiona inaweza kutuingizia pesa tuishi nayo ili tupate chochote kitu.
Hapo ndo ninapokukubali ndugu yangu, yani katika siku muongea point leo jamani. Au kwa nini tusiwe wazee wa kusambaza upendo? Yaani twende gym tukajazie jazie body kidogo. Afu tuwe wazee wa kusambazia upendo mgando namna hiyo. Anu.
Pale watu wazee wa bakora. Wazee wa mishikito hii. Sana unazingua mwanangu, unajua kama nimeumia.
Basi hilo ulilosema mimi naona ndio itakuwa bora.
Niache! Tena niache kabisa. Hivi unajua nimekuvumilia, nimechoka. Tena nimechoka haswa. Kwa sasa wewe fanya lolote.
Naona sasa ushakuwa beberu. Ndevu zishaanza kukuota, si ndio?
Tashi, vyovyote utakavyonifikiria ni sawa tu. Yaani kiufupi nimekuchoka. Hivi ni mwanaume gani usiyependeka wewe? Unataka nikufanyie jambo gani labda? Au unataka nitoe yangu ndio utaridhika? Sio rahisi kama unavyofikiria. Nilikuheshimu, umeshindwa kuilinda heshima niliyokupatia. Kwa sasa acha tupandishane visukari.